Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sio tu kwa upande wetu wananchi, kwa Watanzania mambo yako vizuri. Leo Watanzania wamepata kushuhudia timu kubwa zenye hadhi ya kucheza michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa, wanacheza saa 1 kama maelekezo ya CAF yalivyosema, lakini wengine watacheza saa 9 kama ambavyo sisi zamani wakati tunacheza UMITA SHUMTA tulikuwa tunacheza wakati wa jua kali ili upate muda wa kurudi nyumbani mapema. Kwa hiyo leo Watanzania wamepata kujua hilo. Karibu.
Kwa mchezo wa kwanza ni UMITASHUMTA.
Mchezo wa kwanza ni UMITASHUMTA.
Na mchezo wa pili?
Mchezo wa pili sasa ni maandalizi kuelekea ligi ya mabingwa, sababu wanaocheza ni timu zenye daraja linalokaribiana. Wanacheza timu ambazo zinakwenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, na huku chini wanacheza timu ambazo wanacheza saa 9, wanacheza timu ambazo zinafanana daraja moja, wapo shirikisho, wanatumia rangi zinazofanana, imani zinazofanana, wamekaribiana even katika msimamo wa kipindi wa msimu ulioisha. Kwa hiyo ni watu wanaofanana, hata aina wachezaji wanaocheza huku na huku ni wanafanana. Kwa hiyo kwangu mimi naona daraja hili la saa 9 ni UMITASHUMTA.
Simba wana kikosi bora sana msimu huu, si ndio? Wamesajili kwa shilingi bilioni 7. Hii haikuogopeshi?
Unaweza ukasajili hata kwa bilioni 14, lakini ukawa umesajili kukiwa kuna watu wakati wengi, madalali, middlemans wengi wanakupandishia cha juu. Yaani kitu cha kununua shilingi 500 unanunua 3,000. Baadaye ukipiga hesabu unaona kabisa nimetumia gharama kubwa, lakini haiendani. Kuna kitu kinaitwa cost analysis, yani lazima au value for money, kwamba kitu unachokinunua kiendane na thamani halisi ya kile kitu. Sasa ukiangalia hiyo bilioni 7 mimi siioni uwanjani. Yani leo hii naweza nikasema Coast ana kikosi kizuri cha bilioni labda 3 au 4 kuliko iko cha bilioni 7, kwa sababu Coast anakwenda anaangalia mchezaji, anamtoa huko ndani ndani, anamleta mchezaji, anakuwa anaichezea timu kwa mapenzi na moyo. Sasa ukishaleta wachezaji, hajafika Dar es Salaam, hajaijua tayari kashabadilisha misuko ya twende kilioni, si tatu kichwa zaidi ya mara 7. Huyo sio mchezaji, huyo ni mtu wa fashion show. Sasa uzuri uwanja wetu wa Mkapa sasa hivi tumeugeuza. Mwanzo tulikuwa tunaita saluni, kila aliyekuja tunamnyoa, tunanyoa mnyoo gani itategemea wewe umekujaje. Lakini sasa hivi hiyo imeshakuwa hospitali ya upasuaji. Kwa hiyo kila anayekuja lazima afanyie operation. Kwa hiyo walikuja wao tukawafanyia upasuaji, leo anakuja Azam tutamfanyia operation. Tuna kikosi cha kufanya chochote, tuna kikosi cha kufanya ubaya wowote tunaoutaka sisi. Umeelewa eh? Ubaya ubwege wao wana kikosi cha kawaida, sisi tuna ubaya kimoko.
Sawa, Jimmy, linaenda kuwa shindano la tatu kama sikosei, ukihesabu Premier League msimu uliopita, CRDB FA Cup, lakini pia na hili hapa Simba anashindwa kutafuta nafasi ya ushindi wa kwanza kati yenu. Alimpisha Azam kwenye CRDB, alimpisha Azam kwenye ligi kuu, amempisha Azam pia kwenye ngao ya hisani kwenye ule ushindani wenu. Inatosha kusema upinzani wenu nyie na Simba kwenye hii misimu mitatu kwa heri na Azam FC ni mshindani wenu rasmi.
Umeisha. Ushindani umeisha. Hauwezi ukashindana na mtu unayemfunga mara 3, haiwezekani. Yaani hata katika boxing unapigwa mara ya kwanza unaomba rematch, unapigwa mara ya pili huwezi kuomba rematch. Yaani unaomba rematch ya nini? Kwa sababu ushapigwa mara 2. Umeelewa eh? Joshua Anthony alikuwa anapigana na Tyson, sawa? Wamepigana mara ya kwanza, wamerudia, kila akienda Joshua anapiga. Sasa hivi katulia, anatafuta mapambano yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi ushindani umehamia kwa Azam. Angalia Yanga akicheza na Azam, mechi inakuwa na mvuto wa aina yake, mechi inakuwa na ushindani mkubwa. Tofauti sisi tukicheza na Simba, Simba atabaki kuwa mtani wetu. Utani huu hauwezi kufa, ila kwenye ushindani wa uwanjani ndani ya dakika 90 Azam amekwisha chukua nafasi ya Simba na wao wenyewe wanajua hilo. Ndio maana Simba ikutana na Azam, labda itokee tu serikali iingilie kati, lakini hivi hivi Simba anakufa. Si umeelewa? Huo ushindani haupo brother. Hata wakasajili kwa miaka 5 sisi tukabaki na kikosi hiki. Password zao tumekwisha zijua. Hata tukikutana mara 5 mfululizo tutapiga tu. Umeelewa eh? Na ni vile tu watu hawasemi, lakini kama ingelikuwa ni ndoa basi ingekuwa ile ndoa ambayo hakuna kuachana, sijui inaitwaje, lakini kama hakuna kuachana yani
Kifo kitutenganishe.
Jimmy, umesema kwamba upande wa pili wa madalali wengi, si ndio?
Kuna story nishawahi kuisikia inamhusu Mudathiri Yahya before ajaenda Yanga. Simba walipata mpaka namba ya Mudathiri, lakini nasemekana hii dili uliingilia kati. Ilikuwaje kwaje mpaka Mudathiri akafika Yanga?
Hela. Unajua hao wachezaji wameshajua kwamba sasa hivi wana muda wao wa miaka mitatu minne ya kucheza mpira kwenye vilabu vikubwa. Hapa ndipo wanataka kutengeneza maisha. Kwa hiyo wachezaji wanaambizana, bwana mimi nimepata ofa huku na huku, niende wapi? Anaambia bwana sikiliza, kama wataka maisha nenda Yanga. Sababu Yanga ina mifumo ya usajili wa wanachama, wana hela wanaingiza kila siku. Wadhamini wanaingia kila siku. Yanga ndo klabu yenye wadhamini wengi, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga ndo klabu yenye brand kubwa. Kwa hiyo ukienda huko automatically unaweza ukajikuta unarahisisha maisha yako yanakuwa vizuri. Lakini vile vile pia hata hela yao wanaokuwekea sio hela ya kitoto. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunaangalia hawa wanataka shilingi ngapi, sisi tuna double. Mchezaji yeye anaamua mwenyewe. Kwa hiyo wao hawawezi kushindana na sisi kwenye mchezaji yoyote. Wakimtaka hata wakiwatake ni nyinyi hapa. Sisi tukiwataka nyinyi tuna double. Kwa sababu tuna hiyo jeuri, tuna hiyo fedha. Wao fedha hawana. Ubaili mwingi na maneno maneno. Sie mambo ya maneno maneno tushaacha. Tunataka mpira wa vitendo. Tukikujua we mchezaji unaweza ukatusaidia sisi kubeba kikombe chochote, tunakudouble.
Sawa, kwenye huu mchezo ambao mnaenda kucheza, hatujazungumzia mchezo wa Azam na Yanga. Moja kati ya michezo ambayo imekuwa na radha sana siku za hivi usoni. Inawatia hofu kiasi gani kwa Azam ambaye ameshindana na nyie kwenye hatua kadhaa zaidi ya mara moja, na mchezo wa ligi ambao haujaamuliwa na dakika 130 mara mwisho alifanikiwa kupata ushindi dhidi yenu hapa Benjamin Mkapa?
Kuna mtu nimekutana naye hapa amenipa takwimu, anasema kwamba katika michezo hii inayoamua fainali nani awe bingwa, michezo mitano Azam ameshinda mmoja, Yanga ameshinda michezo minne. Hii maana yake ni kwamba Azam yeye ndo ana swali la kujiuliza dhidi ya Yanga. Kwa nini Yanga katika michezo hiyo mitano Yanga ameshinda mara nne, kwa maana ya vikombe Yanga amechukua vinne mikononi mwa Azam, sawa? Lakini sio Azam sio timu ya kubeza, ni timu ambayo inaimarika kila siku. Kuna daraja lao ambalo Azam wanataka kujiwekea. Azam sasa hivi wako nafasi, wameshika nafasi ya pili msimu ulioisha, maana yake wameshaona ladha ya kuwa kwenye Champions League. Ndio maana ameboresha timu kwa ajili ya michuano hiyo. Lakini wakati anaboresha timu kwa ajili ya michuano hiyo, anakuja kucheza na baadhi ya timu za hapa Tanzania ikiwemo sisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubeza maboresho aliyofanya Azam. Amefanya maboresho makubwa na tunapokutana nao Azam anatupa mechi ngumu. Huo ndio uhalisia. Ila kwenye kuibuka na ushindi Yanga tuna password ya hizi timu zote. Tuna uwezo wa kuzifunga kwa sababu na sisi pia hatujalala, tunabadilisha na sisi kikosi chetu kadri siku zinavyozidi kwenda. Mwalimu sasa hivi amekuja na mbinu yake inaitwa mwanangu simuone. Yaani anakupangia kikosi ambacho ukijui. Umeelewa? Mpaka sasa hizi naamini Dabo kocha wa Azam hajui anakwenda kucheza na Yanga ipi. Hajui kwamba anaanza Dube au anaanza Mzize. Unaelewa? Hiyo ndio inaitwa mwanangu simuone. Sababu unakuwa na kikosi kipana, una uwezo kumtumia mchezaji wote wakati wote. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa kiasi chake, lakini uzuri wetu sisi Yanga kwamba tunapocheza na timu tuna uwezo wa kuifanya hiyo timu icheze mechi mbili kwa mechi moja. Yaani tumchoshe mpinzani kabla dakika 90 hazijaisha. Kwa hiyo tutatumia hiyo nafasi kuweza kuwaadhibu. Tutawachosha kwanza afu tutawapiga magoli.
Kwenye
Ya leo hatuwezi kufika matuta. Sioni hiyo nafasi ya kufika matuta.
Asante bwana.
Haya.
Tunapewa nguvu na PMBet. Maisha ni kuchagua ni kipi ambacho unachokihitaji zaidi katika upande wa wakati sahihi. Tunakuletea aina mbili za promotion ambazo hizi ni mahususi zaidi kwa ajili ya kuweza kujishindia magari. Aidha, kama unataka Royal Win Plus, unahakikisha kuweza kushinda magari aina mbili. Unaweza ukashinda Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Aidha, kwa wanangu wale wa kasino, tunakutana kwenye Super Royal Sport ambapo tunaenda kwenda kubashiri, na huku baada ya wiki 5 tunaenda kwenda kushinda gari aina ya Toyota IST. Ujanja ni mmoja tu, kucheza kwenye website ya pmbet.co.tz.